Nahnu naish fi mujtama nahtam bira'yi al-akharina fina akthar mimma nahtamu bira'yina fina. Sisi tunaishi kwenye jamii ambayo tunajihimiza sana na rai za wengine kuhusu sisi kuliko rai zetu kuhusu sisi. Maneno yaeleweki basi. Yataeleweka sheikh. Leo mtu akitaka kutoka nyumbani anajitazama kwanza mandhari yake, muonekano wake. Havai nguo za kujifurahisha yeye. Anavaa nguo zenye watu hawatamtazama, watu wasimkodolee macho, watu wasimshangae, si ndio hivyo? Mpaka leo pako wanawake wanavaa vibaya Ulaya, wanawake wa Kiislamu. Kwani kwa sababu ya jamii. Sasa tuko kwenye jamii, nikivaa jilbabu watanitazama sana. Tuko kwenye jamii, hata kwa wanaume anaogopa kuvaa kanzu, anaogopa kuweka kilemba, labda anaogopa kuvaa kofia na nini kuonekana Muislamu, hata kwenye minasabati ya Kiislamu siku ya Ijumaa. Kwani kwa sababu tuko kwenye jamii watamsubalia. Sasa tuko kwenye jamii tunajihimiza sana na rai za watu wengine kwetu kuliko jinsi sisi tutajitizama sisi. Yaani mtu hufanyi kitu cha kukuridhisha wewe, unafanya kitu kitaridhisha jamii. Jamii itaniona aje? Ndio tunaishi. Jamii itaniona aje? La wallah. Mungu atakuona aje? Mungu anasapoti. Ndio kisi vile Masudi alivyofanya. Allah ndo anataka hivi. Ndio Mtume ameniambia nivae nguo fupi. Kweli jamii itaniona vibaya, itanicheka, miguu midogo, sio istiri, funika, unapatia watu dhambi, watu wanakuteta. Lakini hii ndio gisi Allah anataka. Na sisi tuishi hivyo watu wa Uislamu. Ishi kama gisi Allah anavyotaka. Hapana kuishi kama gisi jamii inavyotaka. Ishi kama gisi jamii inavyotaka kwenye ile jambo ambalo sheria inaliruhusu. So wewe ndio kukhalifu sheria eti kwa sababu ya jamii, jamii yangu. Niko na mimi na jamii yangu.